Bwana Yesu asifiwe. Karibu katika ibada yetu ya Anza Siku na Bwana inayokujia kila siku asubuhi na mimi Pastor Myamba. Na leo naenda kusoma kitabu kile cha Mithali sura ya 3. Tusome tu ile Mithali sura ya 3 kuanzia mstari wa kwanza hadi ule mstari wa 12. Tujadili kwa pamoja. Maandiko yanasema, mwanangu usisahau sheria yangu, bali moyo wako uzishike amri zangu, maana zitakuongezea wingi wa siku na miaka ya uzima na amani. Tutaendelea baadaye, nataka tujadili hilo. Maandiko yanaeleza hapa ya kwamba sheria ya Bwana, ambayo ndio maagizo ama haya yote unayoyasikia ni sheria ya Bwana, ni maelekezo ya Bwana. Anasema, mwanangu usisahau sheria yangu, bali moyo wako uzishike amri zangu. Hapo sasa kwenye sheria za Mungu na amri za Mungu, hapo sasa ndipo pana miaka ya uzima na amani. Sasa kuna mtu anaweza akawa anatafuta miaka ya uzima, anatafuta wingi wa siku, anatafuta amani. Ipo pale kwenye kuzishika sheria za Bwana. Kwenye kuzishika sheria za Bwana, hapo ndipo pana wingi wa siku na miaka ya uzima na amani. Na unapopata kuzielewa siri za Mungu na kuzielewa sheria za Bwana na kuzitii na kuzishika na kujaribu kuzienenda sawa sawa na jinsi ambavyo Bwana ametoa maelekezo kwa hizo sheria, ndipo hapo ambapo unafungua milango ya wingi wa siku zako na unafungua milango ya uzima na amani tele. Na hii ni kitu muhimu ambacho kila mtu ni lazima aelewe. Tuendelee. Rehema na kweli, nasoma mstari wa 3. Rehema na kweli zisifarakane nawe, zifunge shingoni mwako, ziandike juu ya kibao cha moyo wako. Ndivyo utakavyopata kibali na akili nzuri mbele za Mungu na mbele za wanadamu. Angalia hii kwamba rehema na kweli, rehema na kweli zisifarakane nawe. Yaani kweli ya Mungu iwe ndani yako. Kweli ni neno la Kristo, iwe ndani yako, isifarakane na wewe. Uzifunge hii kweli ya Kristo, uifunge. Anaposema uifunge shingoni mwako, anamaanisha ya kwamba uambatane na kweli ya Mungu, pasipo kweli ya Mungu kuondoka kwako. Ndio maana anasema uzifunge katika shingo, uzifunge shingoni mwako, ziandikwe juu ya kibao cha moyo wako, kwamba yani ndani ya moyo wako kinachotakiwa kusomeka ni kweli ya Mungu. Unachotakiwa kukiwaza ni kweli ya Mungu. Anasema hii kweli ya Mungu isifarakane nawe, bali uzifunge shingoni mwako, lakini pia anasema uziandike katika kibao cha moyo wako. Sasa baada ya wewe kuzishika hii kweli, kuenenda sawa sawa na kweli ya Mungu, ndipo hapo unaona anasema ndipo utakapopata kibali na akili nzuri. Kwa mtu yote mwenye kibali mbele za Bwana na mwenye kibali mbele za watu na mwenye akili njema, lazima huyu mtu anayo kweli ya Mungu ndani yake. Ameifunga kweli ya Mungu ndani ya moyo wake. Halafu anasema hivi, ndipo utakapopata akili nzuri mbele za Mungu na mbele za wanadamu. Mstari wa 5 anasema, mtumaini Bwana kwa moyo wako wote, wala usizitegemee akili zako mwenyewe. Katika njia zako zote mkiri yeye, naye atayanyosha mapito yako. Usiwe mwenye hekima machoni pako, mche Bwana ukajitenge na uovu. Anasema itakuwa afya mwilini pako na mafuta mifupani mwako. Kwa hiyo tunaona kabisa hapa anaeleza kwamba tumtumainie Bwana kwa mioyo yetu yote. Anasema mtumaini Bwana kwa moyo wako wote, wala usizitegemea akili zako mwenyewe. Wapo watu ambao wanategemea akili zao sana. Wapo watu ambao wanategemea elimu zao sana, wanajiita wao wanaotegemea akili zao, huwa wanajitapa, wanasema wanajiita ma great thinkers, kwamba wanaweza wakakaa wakaanza kuwaza na kudadavua vitu na kufikiri Kwa undani anasema ninaumiza kichwa. Ndio kauli hiyo ambayo watu wanasema ninaumiza kichwa. Ni fahari kwamba ninaumiza kichwa. Unajua katika mambo yangu nafanikiwa kwa sababu ninaumiza sana kichwa. Ninaumiza kichwa. Mimi nikitulia lazima niwaze, napata muda wa kuwaza, ninaumiza kichwa. Sikiliza, waachie wasio na ufahamu wa neno ya Mungu, wasio na ufahamu wa neno la Mungu, wacha waumize vichwa. Lakini kweli ya Mungu inatuambia hivi, mtumaini Bwana kwa moyo wako wote. Tumaini letu liko kwa Bwana. Sijasema usifikiri, sijasema usiwaze, sijasema usipange mambo yako, lakini maandiko yanasema mtumaini Bwana kwa moyo wako wote, wala usizitegemee akili zako mwenyewe. Hajasema usizitumie akili zako. Amesema usizitegemee. Kwa anajua ya kwamba utatumia akili, lakini akili itumike baada ya kuwa unayo maelekezo ya Mungu mkononi mwako. Sasa kama unayo maelekezo ya Mungu mkononi mwako, kwamba Mungu ameshakwambia nenda mjini. Sasa ukiambiwa nenda mjini, hayo ni maelekezo ya Mungu, hujazitegemea akili zako hapo, ni maelekezo ya Mungu. Sasa akili inabidi zitumike pale ambapo unaenda sasa kuoga, unajiandaa vizuri, unavaa nguo yako, unaondoka na ufike kwenye daladala pale, ama kwa una gari lako uelekee mjini kweli. Ni akili hapo, usimamishe daladala gani inayoelekea mjini. Sasa usipotumia akili unaweza ukashangaa unasimamisha daladala inayokurudisha tena nyumbani. Kwa hiyo ni vyema ukatumia akili mahali inapotakiwa akili, lakini cha kwanza ni baada ya kumtumainia Bwana kwa moyo wako wote, haujazitegemea akili zako, kwamba akili sio tegemeo lako. Akili zenyewe zina follow instruction, zinafuata maelekezo ya Mungu alichokisema ndani yako. Sasa kuna kipindi nilikuwa nawafundisha watu wenye makampuni wanaofanya biashara, nikawa nawafundisha tofauti ya kutumia akili na roho. Ni wakati gani utumie akili, ni wakati gani utumie roho. Kuna nyakati ambazo unaanzisha biashara yako, lazima umsihi Roho wa Bwana. Kama wewe una maono ya kuanzisha kampuni yako, unamtegemea Mungu kwa 100%. Utajifungia, utaomba, unautafuta uso wa Bwana ili Mungu aseme. Atakupa maelekezo yote. Akikupa maelekezo unayaandika. Inaweza kutumia hata mwezi mmoja, miwili, mwaka, yategemea. Halafu ukishamaliza sasa, unapoenda kuanza biashara, usitegemee tena kuna ubabaishaji huko. Tumia akili za watu kufuata maelekezo uliyoyaandika kwa roho aliyekupa maelekezo kwamba kafungue biashara fulani, halafu uwe constructor ama uwe ni uwe ni business sijui nini, ama vyovyote atakavyosema. Sasa ukifika pale wewe umeambiwa ukafungue biashara au ukatengeneze biashara ya uanzishe kampuni ya ujenzi. Sasa ukifika pale, ukishakuwa na kampuni ya ujenzi, sasa hapo unaajiri watu wenye akili zao na ufahamu wao kuhusiana na masuala ya ujenzi. Watakapofika pale, wewe unaendelea kuwaombea, lakini wao waambie tumieni akili zenu zote. Pale sio roho, ni akili yote na ubunifu wote na weledi wote kwa kazi ya ujenzi. Kwa hiyo huwezi ukaendesha lile greda lile kwa roho. Lile linaendeshwa kwa akili na maarifa tu ya kawaida. Kwa hiyo kuna mahali pa kutumia roho, kuna mahali pa kutumia akili. Ndio maana hapa maandiko yanasema usizitegemee akili zako mwenyewe. Anasema mtumaini Bwana kwa moyo wako wote, wala usizitegemee akili zako mwenyewe. Hapa anasema hivi, mstari wa 6, katika njia zako zote mkiri yeye, naye atanyosha mapito yako. Kuna jambo nataka hapo Roho Bwana aseme na sisi kwamba katika njia tunapitia njia mbalimbali, tunapitia mapito mbalimbali. Anasema katika mapito yote usiumize kichwa. Usianze kusema hivi, yani sijui nifanyeje hapa, yani hapa ngoja sijui niwaze hivi nifanye. Anasema mkiri yeye. Mwambie Bwana, katika hili wewe utanionekania. Bwana, katika hili wewe utanipigania. Nitayainua macho yangu natazama hii milima, msaada wangu watoka kwako Bwana. Msaada wangu u katika wewe uliyezifanya mbingu na nchi. Msaada wangu watoka kwako katika changamoto hii, na ninajua mahali hapa wewe Bwana utanivusha, maana hakuna jambo gumu usiloliweza. Najua hata hili utatenda. Unamkiri Bwana, utamkiri Bwana katika njia zako zote. We mkiri yeye.
Mkiri yeye tu katika njia zako, mkiri yeye tu, naye atanyosha mapito yako. Anasema usio mwenye hekima machoni pako, mche Bwana ukaepuke na uovu. Maana ukiepuka na uovu itakuwa afya mwilini mwako na mafuta mifupani mwako. Unajua kabisa kwamba uovu huleta uharibifu. Anasema hivi, usiwe mwenye hekima machoni pako, kwamba unaangalia hekima. Kumbuka kwenye Wakorinto imeandika hekima ya mwanadamu kwa Mungu ni upumbavu. Anasema usiwe mwenye hekima machoni pako, kwamba ukatumia hekima yako mwenyewe kwa hekima ya kibinadamu ambayo kwa Mungu ni upumbavu. Anasema mche Bwana ukajiepushe na uovu, maana itakuwa afya mwilini pako na mafuta mifupani mwako. Na mstari wa 9 anasema mheshimu Bwana kwa mali yako na kwa malimbuko ya mazao yako yote, ndipo ghala zako zitakapojazwa na wingi wa mashinikizo yako yatafurika divai mpya. Tunaona hapa Mungu anasema tumheshimu kwa mali zetu, kwamba kumbe nafasi ya Mungu ya kuweza kumheshimu ni kwenye mali zetu, kwenye kila ulicho nacho. Unaweza ukamheshimu Mungu vipi? Ni tofauti na unapoenda kusema Baba ninakuheshimu, ama unapomwambia mtu Bwana ninakupenda. Heshima na upendo viko kwenye matendo, kwamba mheshimu Bwana kwa mali yako, kile ulicho nacho, kupitia hicho mheshimu Bwana. Nakuta mtu mwingine anacho vitu, anacho cha kumheshimu Bwana, anavyo vitu ambavyo anaweza akampa Bwana, lakini hivi ameviweka pembeni. Yeye anataka amheshimu Bwana kwa maneno ya kinywa chake, kwamba Bwana ninakuheshimu, Bwana ninakupenda. Imani pasipo matendo imekufa. Hata upendo unabebwa na matendo. Kwa hiyo ni lazima mtu mmoja aamue kumheshimu Bwana sawa sawa na maelekezo, kwamba mheshimu Bwana kwa mali yako, kwamba Bwana anavyokupa mali, Bwana anavyokupa utajiri, ni kwa namna gani utajiri wako unampa heshima Mungu? Ni kwa namna gani unamheshimu Mungu kwa utajiri ulionao? Kuna watu wengi ambao wanazuia baraka zao, wanazuia kwa sababu kwa kidogo alichonacho anapata ugumu wa kumheshimu Mungu. Kwa sasa Mungu anaangalia, hivi huyu kama nimempa tu uwezo wa kumiliki kitu hiki kidogo, anashindwa kuniheshimu kwa hicho. Je, nikimpa kikubwa ataniheshimu kwa hicho? Kwa kuna namna unaweza ukajitengenezea wigo wako kwa kushindwa kumheshimu Mungu kwa mali yako. Anasema hivi, mheshimu Bwana kwa mali yako na kwa malimbuko ya mazao yako. Tunajua kabisa katika mazao yetu kunayo malimbuko. Anasema mheshimu Bwana kwa malimbuko ya mazao yako, kwa mzaliwa wa kwanza wa mazao yako, kwa jinsi ambavyo unamtazama Bwana mwanzo. Malimbuko ni ile uzao wa kwanza. Anasema mheshimu Bwana kwa malimbuko ya mazao yako. Kuna watu ambao wenyewe wanapata mazao, anakuja kumkumbuka Bwana mwishoni, yani amepata mshahara, anautumia mshahara, alafu inapobakia shilingi 6,500 ndio anasema hey, hivi Mungu sasa nimtolee sadaka, wacha nimtolee 5,000, kwa sababu yote amekula, anakumbuka ile hela ya mwisho. Kumbe Mungu anataka tumheshimu kwa malimbuko ya mazao yote, kwamba kumbe malimbuko ni ule mzaliwa wa kwanza, ni ile first fruit, ile kitu ya mwanzo, ndio unamheshimu Bwana, mpango wako wa awali. Kuna mtu mmoja, kuna siku aliniandikia akasema, baba, hebu angalia anavyompenda Mungu. Ameandika orodha ya vitu vile ambavyo atavipata baada ya mshahara wake. Akaandika fungu la 10, halafu akaandika ahadi, sio kwa kuna kitu gani, sio ni mic ile ahadi, sio ya mic, sio na nini, alafu baadaye ndo akaanza chakula, sio nini, na pia ile karatasi akanirushia. Niliona moyo wake wa kumpenda Mungu kwa sababu alianza na vile vitu ambavyo ni vya Mungu kwanza. Hakuweka vile vitu vya kwake mwanzoni halafu vya Mungu akaviweka mwishoni. Alivianza vya Mungu. Ndio maana akasema mheshimu Mungu kwa malimbuko ya mazao yako. Anasema hivi, ndipo ghala zako zitakapojazwa kwa wingi na mashinikizo yako yatakapofurika divai mpya. Sasa hapa ni watu kila mmoja anapapenda hapa kwamba maghala yetu yajazwe kwa wingi, halafu na mashinikizo yafurike divai mpya. Ni ukweli kabisa, Bwana ataachilia ghala zako zijae kwa wingi na mashinikizo yako yafurike divai mpya, lakini ni baada ya kuwa umemheshimu kwa mali yako na kwa malimbuko ya mazao yako. Mstari wa 11 anasema, mwanangu, usidharau kuadhibiwa na Bwana, wala usione ni taabu kurudiwa, kwa kuwa Bwana ampendaye humrudi, kama vile baba mwanaye ampendaye. Kuna watu ambao wanapitia changamoto, ni Mungu ameziruhusu. Kwa sababu gani? Kuna mahali ambapo Mungu anakutengeneza. Sasa mtu mwingine anaweza akaona kama Mungu hampendi, kwa nini ameruhusu apitie anayoyapitia? Sikia nikwambie, kuna mapito ya kutengenezwa ambapo Mungu anakupitisha ili utengenezwe. Usione shida kuadhibiwa na Bwana, kwa maana Bwana yule ampendaye humrudi. Ndio maandiko yanavyosema, yule ampendaye humrudi. Kuna nyakati Mungu anaruhusu uyapitie mambo fulani ili akutengeneze uwe mtu fulani. Hautakufa, hautadumu katika uharibifu huo, bali Bwana anataka akutengeneze uzidi kumpenda yeye, ama uzidi kumjua yeye, au uzidi kumtumainia yeye, au uzidi kumuishia yeye. Kwa kuna namna ambapo unapitishwa ili mapito yale yazidi kufunguliwa, uzidi kufunguliwa. Sasa kuna jana kwenye ibada yetu ya Sinza, kuna mama mmoja amekuja amembeba mtoto wake. Wamekuja amembeba. Huyo mtoto alikuwa anasoma Morogoro, alafu alipokuwa anasoma huko ghafla tu miguu ikastop kufanya kazi, kwa akawa hatembei. Akaitwa, akaenda kuchukuliwa, akaletwa moja kwa moja, wakamchukua, wamempeleka nyumbani. Wamejaribu kumpeleka hospitali, wamehangaika vipi, mtoto hatembei. Kwa amekuja pale Sinza jana kwenye ibada yetu pale Multipurpose, amebebwa kwenye machela, amefikishwa hadi pale, hadi alipoletwa kwenye viti vile ambavyo nakaa mimi na kuongea na watu wenye shida mbalimbali, amefanywa kubebwa, amewekwa pale. Halafu baada ya maombi ya muda mfupi, yule mtoto miguu yake ikasimama na akaanza kutembea upya. Sasa alivyokuwa akitembea, kitu kikubwa ambacho nilimwambia yule mama ama wale watu ambao walimbeba yule mtoto, nikamwambia sikilizeni, mmefika hapa ni kwa sababu ya mtoto huyu, lakini kusudi la Mungu ni ninyi mtulie mpate neno la Kristo. Sasa mwishoni nilikuwa nikiwaombea, mtoto yule amefunguliwa kabisa. Baadaye kuja kumgusa yule mama, nikagundua kwamba yeye ana shida kubwa kuliko hata mtoto ambaye alikuwa hatembei. Sema tu tofauti ya kwamba yeye anatembea, lakini shida yeye ndo ana shida. Nikamwambia mama, sasa wewe inabidi utafute siku nyingine uje wewe sasa kwa ajili ya shida yako. Lakini pia nikamwambia hivi, yameruhusiwa haya ili upate kuona uweza wa Mungu. Yameruhusiwa haya ili upate kuona uweza wa Mungu, kwa sababu kama si Bwana kuruhusu haya, yamkini wewe usingekuja. Kumbe kuna mambo yanaruhusiwa magumu sana kwako ili upate kumgeukia Mungu, upate kumuona Mungu. Kuna nyakati ambapo mambo yanaruhusiwa ili upate kumrejea Mungu, ili upate kukaa vizuri na Mungu. Kwa hiyo ni vyema sana, huwa wanawafundisha watu, nasema sikilizeni, yani ukiwa mjanja we tangulia kukaa vizuri na kuhakikishia hutakutana na uharibifu, hutakutana na adhabu ya Mungu, hutakutana na misukosuko. Amua kuamua kukaa mguu sawa, kaa vizuri na Mungu, alafu utaona jinsi ambavyo mambo yatakuwa yamenyoka. Kwa hiyo kuna watu wanapitia hali ngumu, na ukigeuka huku na huku unaona kabisa mbona kama mambo hayaendi. Kuna nyakati Mungu huwa anaruhusu ili upate kutengenezwa. Nataka nikutie moyo wewe ambaye unapitia changamoto. Hiyo changamoto yako sio ya kudumu na wala sio ya milele. Hiyo changamoto yako ni Mungu anakutengeneza uje kuwa bora zaidi, uje kuwa mshale ulionolewa, uliowekwa kwenye podo la Mungu aliye hai, ili uweze kutumika. Sio wote ambao wanatumika kiurahisi. Kuna wengine lazima kiburi kiondolewe. Kuna kiburi cha uzima ambacho huwa kinakuwepo ndani ya mwanadamu. Ili Mungu amtumie lazima kiburi kiondoke. Sasa kitaondokaje? Mwingine kinaondoka kiurahisi tu, akisikia neno kiburi kinaondoka. Wengine mpaka wapitishwe. Kuna mwingine anasikiliza hizi ibada kwa sababu kuna jambo anapitia, lakini jambo likishaondoka, hilo jambo likichomoka hapo, na yeye stori za Mungu zimeishia hapo. Kwa hiyo Mungu huwa anatuliza vitu vingine ili upate kuwa na utulivu na yeye Mungu wa kweli. Kwa hiyo usione shida Bwana anavyokurudi, kwa sababu Mungu ampendaye Humrudi. Mungu akubariki sana. Tumefanya ufafanuzi mzuri kutoka katika kitabu chetu cha Mithali sura ya 3 mstari wa kwanza hadi ule mstari wa 12. Nataka niombe sasa ili uweze kuendelea na shughuli zako za siku ya leo. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai, tunakushukuru kwa ajili ya ibada ya leo ambao Mungu umetufafanusha maandiko yako na kutupa maarifa ndani ya mioyo yetu na kututembeza katika hali ya ushindi. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai, watoto wako wameenda kuianza siku na we Mungu wetu, na zaidi ya yote Bwana, tunaomba neema yako, rehema zako, maarifa yako, nguvu zako na ushindi wako siku ya leo vikapate kudhihirika kwa namna ambayo haijawahi tokea. Roho Bwana, tunaomba neema yako ifunikayo, tunaomba ushindi wako Roho Bwana, tunaomba nguvu zako Mungu aliye hai. Nami kama mtumishi wako ninatamka baraka kwa kila anayenisikia wakati huu, natamka kuinuliwa kwa kila anayenisikia wakati huu, milango ikawe wazi kwa kila anayenisikia wakati huu, na leo ikawe ni siku ya baraka, siku ya kuinuliwa, siku ya rehema na neema, siku ya ushindi katika maisha haya, katika jina la Yesu. Ninaenda kinyume na nguvu za giza, ninaenda kinyume na hila za adui, naenda kinyume na mapepo na hila zote za uharibifu na nguvu za kichawi na nguvu za giza, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai, ninafuta roho zote za uharibifu kuanzia leo. Ninaamuru neema yako Mungu aliye hai ipitayo akili za kibinadamu ikaende na kumvamia ndugu huyu na kuachilia uzima ndani ya mwili wake na kuachilia uponyaji ndani ya mifupa yake. Ninatamka uzima, ninatamka amani, ninatamka furaha, natamka ushindi katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Baba, asante kwa rehema na neema, sifa na heshima ni zako Jehova. Amen. Mungu akubariki. Unaongea na mimi Pastor Myamba, unaweza kuwasiliana na mimi kwa 0686953030 ama 0625953030 ama 0713842123 ama 0744982517. Mungu wangu.